Siku leo wasanii wamepata nafasi ya kutembelea ama kufanya ziara katika mji mpya wa serikali ambao umepewa jina la Mji wa Magufuli, na sehemu hapa kuna ofisi zinajengwa, ofisi za wizara mbalimbali, na pia wamepata nafasi ya kutembelea ofisi ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ambayo ndio inasimamia na kuendesha tamasha la Serengeti Music Festival linalotarajiwa kufanyika kwa siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili, yani tarehe 12 na tarehe 13 Machi ya mwaka huu hapa. Yako mengi wamepokelewa hapa na Katibu Mkuu wa Wizara Dr. Abbas ambaye pia amepata nafasi ya kuzungumza nao, lakini pia si yeye tu, msanii na wenyewe pia wamepata nafasi ya kuongea na wao. Karibu uweze kusikia kutokea hapa Dodoma.
Serengeti Music Festival ni tamasha kubwa na linaendelea kuwa kubwa, na nitaeleza kwa nini. Ni tamasha ambalo ningetamani wasanii na Watanzania wenyewe mlielewe muktadha wake. Ni jambo lenu, muendelee nalo milele na milele, kwa sababu kwanza ni tamasha la kipekee sana. Linaunganisha sekta ya utalii na sekta ya sanaa, sekta ambazo zinategemeana sana, na ndio hata muktadha wa jina. Tunaposema Serengeti ni hifadhi yetu kubwa mashuhuri zaidi Afrika na duniani, ambayo ina maajabu mengi sana na dunia inaiaminia. Kwa hiyo jina Serengeti kwenye tamasha letu linaakisi pia nafasi ya sanaa kwenye kutangaza utalii, na huko ndiko tunakokwenda kwa sasa. Mtakuja ona baadaye tunakuja na mikakati mingi sana ya kuunganisha sanaa na utalii. Na mnakumbuka Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia alipokuwa Moshi kwenye tamasha la utalii, aliagiza kwamba wizara yetu ya Utamaduni, Sanaa na Michezo na Wizara ya Utalii zikae kwa pamoja. Kuna matamasha na matukio tutayachukua sasa yatakuwa kwenye muktadha zaidi wa kubrandi na kuitangaza nchi yetu. Lakini wakati vikao vya wataalamu vimeanza tangu Mheshimiwa Rais aagize, sisi kupitia Serengeti Festival tayari tuko kazini. Tuko kazini, hatuko kazini? Tayari tuko kazini. Kwa hiyo muktadha wa Serengeti Festival sio kitu kingine chochote, ni muunganiko wa namna ambavyo sekta ya sanaa inaweza ikawa na mchango kwenye maeneo mengi ya kijamii, lakini kupitia festival hii tunaonyesha mchango wetu kwenye eneo la utalii. Kwa hiyo hata leo mmefanya Royal Tour. Na nyinyi mmefanya Royal Tour ya kuja kuionyesha dunia kwamba mji wetu wa serikali umefikia wapi, ukoje. Kwa hiyo huenda content za leo mtakazotoa zitaifikia dunia kwa haraka zaidi kuliko ambavyo angefanya mtu mwingine. Kwa ndugu zangu wanahabari na wasanii, niseme la muhimu ni kwamba wasanii mmepata platform ni kubwa, msiichukulie poa. Mimi kwa sasa sipokei simu kwa sababu bado wasanii wa nchi hii ni wengi sana na haiwezekani katika siku mbili. Actually ndo watu tuliongeza, manake tulikuwa iwe siku moja ingekuwa sijui ingefanyikaje, lakini sasa tunakwenda siku mbili, bado hata tungeenda wiki bado haitoshi. Kwa hiyo wale ambao mmepata nafasi na fursa ya kuperform, acha stress zote nje, sawa? Ondoa mawazo mengine yote nyuma. Kesho na kesho kutwa kwa ratiba mtakaopewa, baadhi yenu mnakwenda kuiwakilisha taifa. Mnakwenda kesho. Kesho Mama Samia hayuko stejini, Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa hayupo, Mheshimiwa Mpango, nyinyi ndo mabalozi wa nchi kesho na kesho kutwa.
Asikwambie mtu yoyote ataonekana kwenye level za kimataifa kupitia majukwaa makubwa kama haya. Ukisema naenda kushika maiki nikawafurahisha washikaji, utakwenda kuwafurahisha washikaji. Lakini ukisema mimi najiandaa na timu yangu, baada ya kutoka hapa twendeni tuka review, twendeni tukapitie performance zetu. Je, performance yangu nimekuja kupiga gigi nipate mpunga nisepe? Performance yangu nimekuja kuonyesha uwezo wangu, kwa sababu watu wana uwezo. Mheshimiwa Katibu Mkuu, hao wote hapa wana uwezo mkubwa. Kila ninayemwangalia mimi kwa jinsi ninavyowafahamu uwezo wao mkubwa, lakini tumekuwa tukifanya internal performance mara nyingi kuliko ni international. Ukienda kuwa, kwa sababu jukwaa zuri tumepewa, sound kubwa tumepewa, light tumepewa, kila kitu, platform, media tumepewa. Let's show them how big we are.